Yes, mambo vipi? Bila shaka kila mtu anamfahamu Clement Mzize, ni mchezaji wa klabu ya Young Africa, mchezaji mwenye uwezo mkubwa, mwenye umri mdogo. Sasa kuna mtafaruku mkubwa unaendelea wa Clement Mzize, wakala wake Clement Mzize na klabu ya Young Africa. Ukisikiliza pande zote mbili unashindwa kumfahamu nani mwenye makosa, nani na mapenzi ya dhati na mchezaji, au nani yupo kwa maslahi yake binafsi. Unashindwa kuelewa, kwa sababu ukisikiliza kwa Yanga wanaonyesha kama wana mambo mema na Clement Mzize. Ukimsikiliza kwa Jasmine ambaye wakala wake, unamwona ni mtu ambaye kama ana mambo mema anataka kumtendea Clement Mzize. Sasa nani mkosefu hapa? Tunaanza kwanza, Clement Mzize alipata ofa ya kwanza kutoka Al Masry. Ofa yake imekufa. Kwa nini imekufa? Yanga walikataa ofa hii, walisema pesa ndogo, lakini wakala wake alikubali. Hapo unaanza kupima Yanga ofa ndogo, kwa maana wanaamini kwenye kiwango cha Clement Mzize. Wakala anaamini ni wakati sahihi Clement Mzize kuchukua hii ofa la kuondoka. Ofa ya pili imekuja Esperance de Tunis, na ofa ya tatu imetoka kule Qatar. Ofa hizi zote zilizokuja, klabu ya Yanga hakuna hata ofa moja ambayo wameilizia. Wanaamini pesa bado ndogo. Kwa upande wangu mimi nataka niwape mfano mmoja. Mbwana Ally Samatta wakati yupo TP Mazembe alikuwa amewekewa ofa kubwa ya kusaini mkataba mpya. Vile vile Wydad Casablanca unayoiona hii ilimhitaji Mbwana Ally Samatta, na ikaja Genk ya kule Ubelgiji. Genk ya Ubelgiji ofa yake ilikuwa ndogo sana, mshahara wake ulikuwa mdogo sana, lakini Mbwana Ally Samatta alikubali kwenda kujiunga na klabu ya Genk. Unafikiri target nini? Aliamini akionyesha kiwango ndipo atapata pesa kupitia vilabu vingine, na kweli Mungu kamsaidia, kaenda vilabu vikubwa. Tukija kwa Mzize, Mzize anatakiwa na vilabu vya kutoka Tunisia, kutoka Misri na ingine Qatar. Kwenye ofa hizi zote tatu, ofa kubwa ni mbili hizo, Misri na Tunis. Leo hii soka la Qatar tunalifahamu. Mchezaji kutoka Qatar kwenda kuchezea ligi kubwa hizi tunazojua sisi haiwezekani. Haiwezekani. Lakini mchezaji kutoka Misri, kutoka Morocco, kutoka Tunisia kwenda kucheza Ulaya ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa nini ofa hizi zisisikilizwe na Mzize akapata exposure huku ili tumuone hata huko Ulaya? Kwa nini? Ni vile tu unajua hili swala la mawakala, huyu Jasmine ni wakala mkubwa sana Afrika ya dunia. Leo hii Mzize akitengeneza namba zake vizuri kwenye klabu labda ya Esperance au ya Al Masry, alafu wakala akazichukua hizi namba zake, statistiki zake zote akazipeleka Ulaya kutafuta timu, huyu afikiri atakosa? Tuchukue Mzize kwenye ligi ya Misri akafunga goli zake 20 au 15, akapeleka statistiki hizi kwenye vilabu vya Ulaya, unafikiri anakosa timu? Hakosi. Lakini leo hata ukitoa statistiki gani huko Qatar, huwezi kupata timu Ulaya, kwa sababu ligi ya Qatar ni ya kawaida. Leo Firmino anataka kustaafu ndo anaenda kucheza Qatar. Unaweza kuona wastaafu ndo anaenda kucheza Qatar. Sasa Mzize ndio kwanza na umri mdogo. Mimi naamini Wakala Jasmine ana malengo makubwa sana na Clement Mzize. Yes, Yanga wanataka ofa kubwa. Yes, ofa kubwa itatoka Qatar. Qatar kuna malengo gani ya Mzize? Kwa sababu ndio ofa iliyokuwepo kubwa sana kuliko hata Esperance de Tunis au Al Masry. Ofa ya Qatar ni kubwa. Je, unaamini akenda Qatar Mzize nini atafaidika? Uoni kama kari yake inakwenda mwishoni haraka? Namwamini Jasmine. Naamini Jasmine ana malengo makubwa sana Mzize. Yanga mrusuni Mzize aende Tunisia huko Esperance de Tunis akatekeleze malengo yake baadaye. Pesa mnaoitaka lakini mtaua malengo ya dogo. Tunawaambia ukweli. Mtaua malengo ya huyu dogo. Kwa sababu pesa mtapata nyingi, mtapata pesa nyingi, lakini kwenye ligi ambayo haina ushindani, kwa maana mtakuwa mnaua kiwango cha dogo. Na washauri malizaneni, mwacheni huyu dogo akatafute maisha yake ya baadaye, akatimize ndoto kucheza vilabu vikubwa duniani. Sio kwa hiko mnachokifanya.